Moja kati ya kitu ambacho kinazidi kutengeneza headline tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii ni ile issue ambayo inamhusu mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, wengi tukimfahamu kama mtu wa Jim Jim. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize pamoja na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim ni watu ambao nyota zao zimeendana. Tumewahi kushuhudia hapo awali wakifall in love, waka break up, lakini waka fall in love tena waka break up. This time around pengine inaweza ikawa ni zamu nyingine, na tumekuwa tumemzoea Harmonize ndiye mmoja kati ya watu ambaye amekuwa anajaribu kurudisha mashambulizi pale ambapo anakuwa ameachana na Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, lakini this time around pengine tukashuhudia upepo tofauti kutoka kwa mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, kutokana kwamba ni moja kati ya watu ambao tayari ameshaweza kuweka hisia zake wazi kupitia katika social network tofauti tofauti kuhusiana na mtu mzima Rajabu Abdulkarim CEO lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kijana ambaye anajitafutia ugali kwa kujiita Harmonize, lakini tunafahamu alizaliwa Machi 5 ya mwaka 1994. Sasa nadhani kusogeza na kila kitu chote ambacho na deserve kuweza kukipata kutokea Papa Elly Media kuhusiana na couple hii Harmonize pamoja na Kajala, the way ambavyo Kajala ameweza kuexpress zile feelings zake na emotions zake kuhusiana na mtu mzima Jeshi Tembo CEO lebo ya KMW. Lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kuelekea maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutisha like nobody's business. Shout nyingi ziende kwa wanangu kutokea pande tofauti tofauti. Mmekuwa mkishow love like nobody's business, mmekuwa mnahakikisha sisi tunafanya kile kitu ambacho mmekuwa mnastahili kuweza kukipata. Kikubwa ambacho nataka nikisogeze nacho this time around, ukipita katika mitandao tofauti tofauti, nazungumzia page tofauti tofauti za Facebook, X zamani Twitter, lakini pia Instagram na sehemu tofauti tofauti. Tayari kunazo clip ambazo zinatembea zikimuonyesha Kajala Frida, Kajala Masanja akizidi kuonesha the way ambavyo analimiss penzi la mtu mzima Jeshi Tembo CEO lebo ya KMW. Kwa Elly Media tumejaribu kufuatilia kuona hizi clip kama ni za zamani au ni za hivi karibuni. Shoti tumeshindwa kugundua kama hizi clip ni za zamani au ni za hivi karibuni, kutokana kwamba tunafahamu muonekano wake Kajala Frida, Kajala Masanja this time around amenyoa kipara, lakini ndani ya video hizo alikuwa amevaa wigi, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kujua ndani ana kipara au ana bleach. Kama ingekuwa ni bleach basi ingekuwa ni za muda, lakini hatujafahamu kutokana kwamba amevaa wigi na ana express views zake the way ambavyo ana wish kurudiana na mtu mzima Jeshi Tembo, na anasema kuna vitu vingi ambavyo anavimiss kutoka kwa mtu mzima Harmonize, ikiwemo kupewa zawadi za range, kupewa magari na mwanae Paula kuweza kufunguliwa duka likifahamika kama Paula Closet na vitu tofauti tofauti kama hivyo. Kikubwa ambacho nategemea utandropishia comment zako kwa comment section, lakini kumbuka pia kulike na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa yana rangi, na yote kwamba tayari jiunga na sisi na zile information zote ambazo unazidi una deserve kuzipata kutoka kwetu hapa hapa Elly Media. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. Kikubwa ambacho nakitegemea kutoka kwako, naomba usisahau kuweka maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, maandishi na video bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa hayana rangi, na yote kwamba tayari jiunga na sisi na zile information zote kale, utakuwa unatisha kinoma noma. E bana, kunavyo vitu vingi ambavyo vinazidi ku make headline this time around as I told you before kuhusiana na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, yeye pamoja na Jeshi Tembo CEO wa lebo ya KMW. Tazidi kusogeza navyo vyote, lakini kikubwa ni kwamba Kajala tayari basi ameshaweza kuonesha ushujaa wa kuweza kuomba kurejesha uhusiano, kuomba kurejesha penzi, kuomba kurejesha ile bond iliyopo kati yake pamoja na mtu mzima Jeshi Tembo CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide. Nategemea maoni yako yakidropisha kwa comment section, utakuwa umetisha like nobody's business. Why you got to know, I got no more to say, but what I can tell you, thank you for each and everything. If you got a comment, naomba usisahau kuniwekea maoni yako kwa comment section, utakuwa umetisha kama nini vile. Na wanangu kutokea pande tofauti tofauti, na appreciate kile ambacho mlikuwa mkifanya na sign out Gumshakalaka.